Kwa mujibu wa kaimu meneja wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Lindi, Theodory Holu, amesema moto huo umeanza majira saa 3 asubuhi katika moja ya ofisi ya utunzaji kumbukumbu ambapo umeathiri baadhi ya nyaraka zilizopo kwenye ofisi hiyo.
3 na dakika kama 20 tulipata taarifa ya kwamba pana tukio la moto kwenye mojawapo ya chumba chetu ambacho kinahusiana na utunzaji wa nyaraka, na mara moja taarifa ilivyofika kwa wenzetu wa zimamoto waliitikia kwa uharaka sana, na kwa kushirikiana na waliokuwepo wafanyakazi, baadaye majira ya saa 5:30 moto huo tumeweza kuudhibiti kamilifu. Kwa sasa tunaendelea kufanya tathmini mbalimbali za uharibifu pamoja na kujua chanzo cha moto huo.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto la Uokoaji mkoani Lindi, Joseph Mwasabeja, amesema kikosi kazi kimefanikiwa kufika eneo la tukio kwa wakati na kuweza kudhibiti moto huo usisambae katika majengo mengine, huku akieleza kuwa mpaka sasa chanzo cha moto huo hakijafahamika.
Na kilichoteketea ni sehemu ya masijara tu. Kwa hiyo ulipoanzia ndipo ulipoishia. Umeanzia masijara na tumekomba tumeishia hapo. Chumba kingine kilichopata madhara kwa jengo zima, madhara sio makubwa sana, ni chumba cha meneja ambacho zilizopata madhara ni AC za nje kulingana na joto lililokuwepo lililopandisha. Saa 5:30 tukawa tumemaliza kazi yetu ya kuzima moto. Kinachoendelea sasa hivi ni dumping down kuhakikisha kwamba hakuna hata chembe kidogo ya moshi unaoonekana. Chanzo bado tuko kwenye utafiti. Hapa tunaendelea na uchunguzi kwamba chanzo ni nini. Hatuwezi kusema direct kwamba ni hiki kwa kuwa kule si jiko, lakini tunachoona kwa jengo lilikuwa na mfumo wa umeme, tunahisi kwamba inaweza ikawa ndio chanzo.
Mimi ni Sudi Jongo wa Clouds.